Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya miundo ya wizara ambapo ameunda Wizara ya Viwanda na Biashara na amemteua aliyekuwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Profesa Dr. Ashatu Kijaji kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Itakumbukwa Dr. Kijaji alikuwa ni waziri anayeshughulikia viwanda, biashara na uwekezaji, lakini kutokana na kutungwa kwa sheria ya mipango ya taifa ya mwaka 2023 pamoja na uamuzi wa kuhamishia masuala ya uwekezaji ofisi ya Rais, sasa anabaki kuwa waziri anayesimamia viwanda na biashara pekee, huku uwekezaji ukiunganishwa na mipango ya waziri wake ni Profesa Kitila Mkumbo ambaye ameteuliwa na Rais Samia hii leo. Rais Samia amemteua pia Lawrence Nyansebwa Mafuru kuwa naibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Taifa. Kabla ya uteuzi huu, Mafuru alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Usimamizi wa Uchumi. Rais Samia amemteua pia Elia Mwandumbwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, Usimamizi wa Uchumi. Kabla ya uteuzi huu, Mwandumbwa alikuwa kamishna idara ya uchambuzi wa sera, Wizara ya Fedha na Mipango. Hizi ni Kasi Updates, mimi Irene Munisi.